Kwa hiyo iliposhuka aya hii, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, misiba yote ambayo inakusibuni Waislamu ya magonjwa, ya watoto kuaga dunia, watoto wenu, au maradhi ya familia yanaendelea. Akitoka mtoto hospitali anarudi mke wako, baada ya mke wako ni wewe, baada ya wewe biashara inakufa, biashara ikifa kazi inakufa, ikawa masaibu yanazunguka. Allah anasema misiba hii inakupateni kwa sababu ya dhambi zenu. Allah anakuleteni haya ili wasamehe makosa yenu, na Mwenyezi Mungu amewasamehe mengi mengi sana, Allah amesamehe. Ndiposa unajipata unapata riziki ya siku. Lakini ingelikuwa hii dunia watu wanaipata kwa sababu ya wema wao, basi hata kafiri asingepata hata mara moja. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawawekea Waislamu situation ngumu ngumu ili watake msamaha kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Iliposhuka aya hii tulitakuja kuisoma, anasema Mtume akiapa na apa kwa yule Mola ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, ma min khadash udin, hakuna chibuko lolote la kijiti Muislamu akatembea akakungwaa akakatika kwa kijiti, ama labda akamate akamshika akakohoa kukaribia kuzimia, wala athrati qadamin, ama akakungwaa vidole vyake ama mguu wake ukaumia, illa bidhambin, Mtume anasema isipokuwa makosa hayo au misiba hiyo kwa sababu ya dhambi. Ile kukungwaa ukucha ukatoka ama maumivu ukayapata mengi, Mtume anasema ni kwa sababu ya dhambi, sio kwamba eti ni bahati mbaya. Kuna malaika wanamdefend mwanadamu kwa matatizo yote, lakini hiyo misiba ni kwa sababu ya dhambi. Mtume anasema wama yafu Allahu anhu akthar, na yale anayomsamehe Mwenyezi Mungu, Mtume anasema ni mengi. Yale Allah anayotusamehe sisi ni mengi mno, ama yale yanayotusibu Mwenyezi Mungu anataka atusamehe yale yaliyobakia. Waqala Ali radhiyallahu anhu, kisha sahaba wa Mtume huyo Ali, Allah awaradhi naye, akasema ma nazala balaun illa bidhanb, hayajashuka mabalaa kwa watu isipokuwa ni kwa madhambi. Ikiwa ukame umeenea kwenye nchi, mifugo inakufa, watu wamekosa maji, mazao hakuna, ni kwa sababu ya dhambi. Hiyo ndio sababu. Kwa sababu tayari sahaba anasema ma nazala balaun, hakuna balaa zozote zinazowasibu watu, ikiwa ni zalazil, mitikisiko ya ardhi inayotokea sehemu mbalimbali duniani, na majumba kuporomoka, na idadi ya watu kuaga dunia, na mabiashara kuharibika kwa sababu ya matetemeko hayo, ni kwa sababu ya dhambi. Watu wamemwasi Allah, kisha wanatafuta sababu eti kwa nini tetemeko la ardhi linatokea, kisha wanatafuta sababu eti kwa nini bahari imetoka sehemu yake imekuja kumwagika kwenye mitaa, wakati nyie mnashabikia watu kuona jamii moja, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, mnataka bahari ibakie pahali pake? Haitobaki. Mwenyezi Mungu ataibeba bahari na ataimwaga kwenye mitaa, ije isombe vya kusomba, irejeshe baharini. Na mitikisiko ya ardhi na mvurugiko wa uchumi, wote huu ni kwa sababu ya ukosefu wa wanadamu wenyewe, ni kwa sababu ya mikono yetu. Lakini tukirekebisha na kumtaka Mola msamaha subhanahu, ahadi ya kubadilika kwa maisha ipo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo sahaba anasema ma nazala balaun illa bidhanb, haijashuka balaa yoyote kutoka mbinguni isipokuwa ni kwa madhambi. Wala rafaa illa bitauba, na haitoondoka kosa hilo au jarima hilo ama misiba hiyo isipokuwa ni kwa tauba. Watu wamlilie Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu awaondolee matatizo katika dunia yao. Wamlilie Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu awaletee mvua ya baraka na neema. Leo tunakosa mvua muda mrefu, ikinyesha mifugo ile inafagiliwa, ikinyesha mazao yale tunatarajia apate mvua yanaenda, ikinyesha nyumba zinajaa maji pamoja. Hata mtu akiulizwa kwako ni wapi hajui. Akiulizwa nyumbani kwako ni wapi hapa, hata hawezi sema nyumba yangu iko hapa, hawezi, kwa sababu ya madhambi na makosa ambayo watu hawa wameyachukua. Falmaasi taqta'u an-na'am al-mawjuda, maasia yanakata neema iliyokuwepo, madhambi yanaondoa baraka iliyokuwepo, ikiwemo afya ni miongoni mwa baraka ya Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu ya madhambi magonjwa yameenea. Leo kuna mtu anaishi ana kansa, yeye ana sukari, yeye ana pressure, yeye ana ulcers, yeye sijui ana nini, mtu mmoja. Kwa hiyo almaasi, madhambi na maasia, taqta'u an-ni'ma al-mawjuda, yanakata neema iliyokuwepo. Ile neema na baraka zilizokuwepo za Mola, Mwenyezi Mungu anaziondoa kwa sababu ya madhambi, kwa sababu ya maasi, zile neema zinaondoka. Watamna'u al-furas al-mustaqbila, kisha madhambi yanazuia fursa iliyo mbele. Kama ilikuwa kuna mazuri yafike kwenye mtaa huo au yamfikie mja huyo, yale mazuri yanakuwa na block, hayamfikii tena. Fa inna ni'amillah ma hufidha mawjuduha bimithli ta'ati, kwa sababu neema za Mwenyezi Mungu zinahifadhika na kubakia kwa watu kwa sababu ya nini? Ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Watu wanapomcha Mola na kumtii Allah jalla jalaluhu, zile neema zinahifadhika na kubakia. Tukatoa mfano uliokuwa hai. Zamani kila pahali palikuwa na mito, kila sehemu. Ukienda pale fulani mpaka uvuke mto, ukienda sehemu fulani kuna ziwa kubwa vizuri linaleta maji. Sasa hivi maziwa yamekauka, mito imekauka. Hili ni jambo liko wake, liko wazi. Kwa nini imekauka? Kwani dunia imeisha? Dunia si tuko nayo? Maji yameenda wapi kwenye mito? Watu zama hizo za 2000 kurudi nyuma, ilikuwa zama zimedhibitiwa. Watu wanajua ikifika mwezi wa tatu labda lazima kuna mvua. Sasa hivi ukisema mwezi wa tatu hiyo inapita, mwezi wa nne huo unapita, mwezi wa tano huo unapita, mvua inakuja baada ya hata siku, na ikija imekuja kusafisha, sio kuweka neema na baraka. Hii ndio hali tuliyokuwa nayo, na ni kwa sababu ya mabadiliko ya maisha walioyachukua watu. Wakasema wanatoka kwenye analog wanaingia kwenye maisha nini? Digital, si ndio? Sasa ile analog walioitoka, kumbe walikuwa wanatoka kwenye neema, wanakuja kwenye madhambi na umaskini. Sehemu ambayo ilikuwa watu wafanye kazi watu 20 wapate riziki yao, leo sehemu hiyo inafanya kazi mtu mmoja tu. Hii sehemu labda ilikuwa watu 20 wapate riziki yao kwa kufanya kibarua hapa, lakini kwa sababu ya digital sehemu hiyo inafanya kazi na mtu yeye amekaa kwenye kiti ana control machine, inafagia machine, inafuta vioo machine, inafagia choo, inakwenda inasafisha kule, inakata maua kule. Yeye amekaa tu, mtu mmoja, yeye peke yake anafungua mlango wa geti kule, anabofya hapa, geti linafunguka, gari inaingia, anabofya geti linafunguka. Yeye peke yake anafanya kazi zote.
Wakati kompyuta inafanya kila kitu, mtu amekaa, mtu anachukua kitu kwa shelfu pale, anapitisha kwenye mashine hapa, mashine inafanya pap, inatoa bei huko. Keshia ni mmoja. Wakati ilikuwa sehemu hiyo ina watu kama 6 wanafanya kazi, leo amekuwa mtu mmoja. Mtu mmoja. Alafu tunakaa tunasema zinatafutwa nafasi za kazi mbinguni ama ardhini. Hizi kazi zinatafutwa wapi? Wanatengeza nafasi za kazi mbinguni, tuende kufanya kazi ama hapa ardhini? Ikiwa ni ardhini, tayari hizo kazi washazimaliza zote kuziua, kwa sababu ya ulimwengu wa kileo. Mtu anaandika barua hapa, anaituma kwa mtandao hapa, barua hii inaongezwa idadi iwafikia watu 1000, ikiguswa tu pap kwa dakika 10 imewafikia watu 1000, si ndivyo? Sasa zile nafasi za kazi kwa wapi? Watukufu wa Islam, falmaasi taqta'u an-ni'ma al-mawjuda wa tamna'u al-furas al-mustaqbila, madhambi yanaondoa neema iliyokuwepo kwanza, kisha yanafunga riziki iliyokuwa mbele inakufuata sasa inaondoka. Fa inna ni'ami llahi ma hufidha mawjuduha bimithli ta'ati, kwa sababu neema za Mwenyezi Mungu zinapatikana na kubakia kuhifadhika kwa kumtii Allah tabaraka wa taala, kwa kuleta tauba ya dhambi tulizokuwa nazo, neema inabakia pale pake. Mvua inakuja kwa wakati ya baraka, mazao yapatikaniwe, watu wazaane. Leo imefikia pahali kuzaa ni kosa, kosa la kimataifa ukizaa. Yaani leo imefikia pahali Muislamu akipata watoto wawili anashika kichwa, nitawalisha nini? Nitawavisha nini? Nitawasomesha vipi? Lakini kumbe huku kuzaa ni neema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sisi leo imekuwa ni dhambi la kimataifa. Mtume anasema tanakahu takthuru, Waislamu waoaneni ili muwe wengi. Leo Waislamu wako wapi? Tukiuliza hapa, nyinyi wazee mko hapa, mna watu wangapi wangapi? Kuna mtu ana watoto zaidi ya 15 hapa? Mna shida gani? Mbona mzai? Kuna mtu hapa msikitini ana watoto zaidi ya 15? Ikiwa watoto wetu ni wawili, watatu ni dhambi, huu msikiti utajaa watu kuswali huu? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nuh anasema kumwambia Allah, e Mola wangu, hawa watu niliwaambia kwa miaka 950 mtakeni Allah msamaha, Allah atawasamehe, leteni tauba ya dhambi zenu, Allah atakupeni tauba yake na mtapata msamaha. Mkipata msamaha, faida ya kwanza ya msamaha, yursili samaa alaikum midrara, Mwenyezi Mungu atakuleteeni mvua ya baraka na neema. Mvua ikishakuja baraka neema, wayumdidukum bi amwali wa banin, kisha Mwenyezi Mungu atakuongezeeni, mutakuwa na kiongezo katika uchumi wenu, mali zenu zitaongezeka na watoto wataongezeka. Haya, sisi ambao bibi zetu wana sindano za miaka 5, kosa liko wapi? Kosa liko wapi? Tumeleta istighfar, tumeamka usiku wa manane, saa 9, saa 8, saa 7, na ukamwamsha na ahli yako na mke wako. Mke wangu amka, mwende muoge, mchukue udhu, muswali raka zenu 2 3, muswali witri yenu. Bana, hapa tunakubaliana kutoka sasa hivi tuko saa ngapi? Saa 8:30.
Mpaka saa 10 kamili dua yetu ni hii moja tu, astaghfirullah, astaghfirullah, hatubadilishi. Wewe niambie uishi maisha hayo kama utashinda njaa? Hakuna. Ile njaa utashinda kwa sababu mke wangu leo ni Jumatatu tufunge sunna, leo ni Alhamis tuamke na somo, kesho Alhamis. Hiyo ndio njaa yenu, kwa sababu istighfar inaleta neema kwenye nyumba ya Waislamu. Leo Waislamu wamekata tamaa, istighfari yao ni fuliza. Badala amwambie Allah nisamehe, milango ifunguke ya baraka kule mbinguni, anafuliza. Muislamu ana laini kama 20, laini nyingi sana, anafuliza hii asala fund huku, sijui Kopa Credit huku, sijui M-Kopa huku. Hayo ndio maisha yenu nyinyi, mnaswali? Si mnaswali nyinyi? Waislamu waliotangulia, masahaba wa Mtume, kana yasalunahu yasaluna Allah, wakimwomba Mwenyezi Mungu mpaka chumvi. Muislamu akishaona hakuna chumvi nyumbani kwake, hana senti ya kununua, anachukua udhu wake, anaenda msikitini, anaswali raka zake mbili. Ya Allah, sina chumvi. Sisi tushafanya hivyo? Yaani mwambie Allah sina chumvi, tunaweza? Alafu utoke uende zako, uone kama itafika jioni chumvi haitafika. Uone kutoka saa hii mpaka jioni tena kulala bado hujapata chumvi. Baada ya kuswali rakaa mbili kisha ukamshtakia Allah sina chumvi, haifiki jioni shekhi. Kwa nini? Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, na Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, muombeni kupitia hayo majina aliyokuwa nayo Allah mazuri. Yapi? Ya Razak, ya Razak, ya Razak. Kariri neno la Allah, kariri ili jina la Allah, ewe mwenye kuruzuku, ewe mwenye kuruzuku. Yani litaje mpaka Mungu ashangae, to kwani huyu anataka kuruzukiwa nini? Wakati huo Allah anauliza uruzukiwe nini? Mwambie Allah sasa sina chumvi. Kama haitofika huko nyumbani, Mwenyezi Mungu atakuletea njia chumvi ipatikane. Allah atakuletea jambo chumvi ipatikane. Ya Razak urzuqna rizqan halalan tayyiban mubarakan fi. Ewe mwenye kuruzuku, hebu tupatie riziki Allah, tena riziki iliyokuwa halali, riziki iliyokuwa nzuri, tena iliyobarikiwa. Daqat alaina al-ardu bima rahabat, mwambie Allah, hii dunia imetubana pamoja na upana wake. Hii dunia leo imenikalia ndogo hii, kwa sababu kukosa senti mfukoni, hii ardhi inakuwa karibu, inakuwa ndogo, unaona pale hapakutosha. Sijui nishuke chini baharini, sijui niende Mtongwe, sijui niende feri, dunia inarudi ndogo. Sasa mshtakie Allah kama alivyosema Mtume na masahaba zake. Allah alivyomwambia Mtume, wadhaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Muhammad, kumbuka ile siku dunia ilikuwa ni ndogo kwenye uwanja wa vita, kila mmoja sasa pumzi zimebakia ndogo kabisa na karibia kufa, lakini Allah akawasaidia hapo akawanusuru. Kwa hivyo hii dunia ikishakuwa ndogo, kwa sababu sasa sapa hakuna, lunch imepita, mwambie Allah, jamani, hii ardhi leo imenibana pamoja na upana wake. Wallahi riziki itashuka. Hapo umeleta istighfar, hapo umeyataja majina ya Allah kweli kweli, kwa sababu majina haya Mwenyezi Mungu ametuambia, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, muombeni kuyapitia hayo majina, yatumieni hayo majina. Kaa chini, ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Dhal Jalali wal Ikram, bakia na hilo jina, Mwenyezi Mungu atakujibu dua yako.
Kwa hiyo wala stajlaba mafquduha bimithli ta'atihi, na jambo ambalo linavuta kukosekaniwa kwa baraka na neema ni kwa sababu ya kuiacha taa. Fa asbabu an-na'am war-raha taa, sababu ya watu neema na furaha katika maisha ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Umar ibn Khattab anasema a'azzana Allahu bil-Islam, Mwenyezi Mungu ametutukuza kwa Uislamu. Allah ametupatia nguvu katika Uislamu. Allah ametuneemesha kupitia Uislamu. Huyu ni sahaba kwamba Mwenyezi Mungu ametupa utukufu na izza kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Na tukitafuta utukufu sehemu nyingine, adhallana Allah, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha, Allah atatufedhesha, Allah atatubwaga kabisa. Kwa hiyo huyo aliyetamka kalma akitafuta kufanikiwa nje ya dini yake, akumbuke atafilisika, ataishiwa. Wa afatu albalaya almaasiya, na majanga na mabalaa yanayotokezea duniani ni kwa sababu ya madhambi na maasi. Qala Allah Ta'ala, nikimalizia Mwenyezi Mungu anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu fa akhadhnahum bima kanu yaksibun. Walau anna ahla alqura, lau ingelikuwa watu wa miji na vijiji, lau ingelikuwa watu wa mitaa wanaoishi kwenye mtaa mmoja, mtaa wa Sabirina, mtaa wa Punguvila, mtaa wa Shirbichi, lau hao watu wa hiyo mitaa, hao watu wa hiyo nchi wangefanya nini? Amanu wattaqu, wangelimwamini Allah na wakamcha, wangemwamini Allah tabaraka wa taala na wakamhofu Allah tabaraka wa taala na wakamcha Allah jalla jalaluhu, la fatahna alaihim, Mwenyezi Mungu anasema tungeliwafungulia wao, tungeliwafungulia barakati minas samai wal ardh, baraka sio moja, barakati, baraka nyingi mbalimbali, minas samaa, zile zilizoko mbinguni tungelizifungua, na zile zilizoko ardhini tungelizifungua. Walakin, lakini tatizo liliopo, kadhabu, walikanusha, walikataa kumwamini Allah, walikataa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, walikataa kuleta msamaha wa dhambi zao. Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, Mwenyezi Mungu anasema na sisi tukawapatiliza kwa yale wanayofanya, tukawabeba kwa yale wanayoyachuma, tukawashughulikia kwa maisha waliokuwa nayo. Maadamu tumeamua sisi binti zetu hawaolewi mpaka wazini, vijana wetu hawaoi mpaka watie mtu mimba, hiyo ndio tumeamua. Tena hasara iliyopo, kijana akionekaniwa ni msikitini, wazee wanamuuliza, we ni mzima kweli wewe? Zama zetu kwa tuko hivi sisi. Baba anashangaa eti hajaleta kesi nyumbani, kijana wake amemjaza mtu mimba. Anashangaa mzee, huyu Hamisi kweli yuko sawa jamani huyu. Lakini fahari iliyopo, akishaona mzazi kijana wake amejaza binti watu huyu, amelala na mama wa watu huyu, ameshikwa pande fulani, Kasimu ni mwanamume bwana. Kasimu mwanamume. Subhanallah, subhanallah, eti ni mwanamume huyu? Au mtu anakuambia ustadhi, unamwona yule mtoto anakimbia kimbia pale kwa kujifundishia yule. Wewe chama msikiti kwa kujifundisha yule ndio mafundisho yako yale. Kwa hivyo baada ya kujifundisha ukaja sasa ukaoa. Kuna watoto walikuwa zoezi pia. Tena huyo ukifanya Anaye mtoto wa zoezi hatari. Kwa hiyo walau anna ahla alqura, Mwenyezi Mungu anasema lau, hakika lau ingelikuwepo watu wa miji, amanu, wangelimwamini Allah wote kwa pamoja, wattaqau, na wakamhofu na wakamcha Allah tabaraka wa taala, la fatahna alaihim barakatin minas samaa, tungeliwafungulia baraka za mbinguni. Kwa hivyo ile mbingu Allah kumbe ameifunga, amefunga baraka zake. Wal ardi, na pia tungelizifungua baraka za ardhini. Leo wanaolima bila dawa wanavuna, na wanaolima bila kutumia kemikali na madawa mbalimbali wanavuna. Sheikh, wanavuna? Hakuna kitu, mpaka waletewe mbegu sijui zimetengenezwa za GMO sijui nini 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 na madawa. Yaani ukimpata mtu shambani amebeba vifaa kama yuko vitani, amwagia mimea dawa. Tumuulize mzee wetu Bakari yule, zama zao wakiwa wadogo kama umri vijana vijana, walilima na madawa? Wanyama walikula mazao, vindege vilikula mpaka vikachoka, wao wenyewe wakala mpaka wakachoka na wakaacha huko shambani. Kweli uongo? Wanyama walikula kwenye mashamba wakachoka, vindege vilikula vikachoka, wao wenyewe wakavuna mpaka wakachoka. Basi tumechoka kuvuna, mahindi yanaanguka yanamea tena upya, si ndio? Kila kitu. Hizo baraka zote zimeenda wapi? Zimeenda wapi? Leo imefikia pahali unapanda kisha umwagie na madawa makali makali ambayo yakizidi kila mwaka. Hayo madawa mkishakula vyakula vyake nguvu za kiume zinaisha. Leo sisi tunakula maembe sisi, mbona mbegu zikitupwa zinamwaga majani, hazitoki hazifiki kule? Na nani leo anaweza sema mbegu zake zinamwaga kule mbali, zikitoka chwa zinaenda kule? Nani anaweza sema mimi niko hivyo? Haziwezi. Si ajabu tu kuulizwa ushamaliza, kwa sababu hazisikia kitu. Anashangaa ushamaliza, usinzia, kwisha. Umekula vyakula vilivyokufa. Ndio sababu hata ukirusha mbegu zako hazisikiki. Unaulizwa, shekhe, ushamaliza? Hayo ndio maisha yaliyopo kwa sababu ya kula vyakula feki. Lakini ingelikuwa umekula embe safi, umekula nanasi safi, umekula mua msafi, asingeuliza umemaliza, asingeuliza, kwa sababu angesikia msindo sio wa kawaida, sio kawaida. Hayo hayotorudi kwa hali tuliyokuwa nayo ya maisha. Mtu akitoka mashambani, yule ambaye hajafika mjini kabisa, akitoka mashambani, yule ambaye hajawahi kukanyaga hapa mjini, akishafika feri tu, jambo la kwanza ni mashine kusimama, kwa sababu anashangaa watu watembea uchi tayari. Sisi tushazoea, hata ukaona nini hakuna kitu, flat flat. Hata ukaona nini shehe, kwanza hata kujibu kitu. Lakini tujiulize, tulipotoka mashambani tukaja mjini, siku za kwanza kwanza ulikuwa ukiumwa na kichwa kiasi gani ukifika feri, moyo ukipiga piga kiasi gani ukifika feri? Na saa hii ukifika feri moyo unadunda, washangaa, mbona kwa namna hii? Sasa hivi shehe, na akae naked kwanza, wanaume kwanza wakana angalia kando, pusi tuangalia kando, shaona kitu ikizidi na niweke hapa machoni, sasa sikia kitu. Tu wagonjwa tumekwisha. Mwanamume wa sawa sawa hafanyi.
Hayo hafanyiwi. Kwa hiyo watukufu Islam, lau watu wa miji wangelimwamini Allah na wakamcha Mwenyezi Mungu, anasema tingeliwafungulia baraka za mbinguni na ardhini, zingefunguliwa baraka, watu wakala vyakula safi wakashiba na wakazalisha bila ya hofu, kwa sababu watoto ni raha, watoto ni neema, sio nakama kama vile kufikia sasa hivi. Ingekuwa sasa hivi una watoto wako sita wote wamehifadhi Qur'an, kwa sababu una mali unauza, unapata pesa, unalipia karo watoto wako. Vijana sita wamehifadhi Qur'an au vijana 10 wote ni mahafidh wa Qur'an. Wewe unafikiri utakufa ndio motoni? Wakati umeacha watu wanaobeba kitabu cha Allah duniani ambao wanasoma Qur'ani ana al-layli wa ana al-layli wa atraf an-nahar, usiku na mchana wanapekua Qur'an, lakini mtoto ni mmoja na pia umemnyima dini yake. Mtoto ni huyu na pia dini yake umemnyima. Qur'ani hajui kama vile wewe hujui na wala usikujui. Wakati wa